Many men wish death upon me. Blood in my eye, darling, I can't see. I'm trying to be what I'm destined to be. And needers trying to take my life away. More for the whole and then off for him with me. My back on the wall, now you gon' see. Better watch how you talk when you talk about me.
Miongoni mwa watu wachache maarufu hasa upande wa muziki kwenye game ya rap waliweza kureact juu ya kunusurika kifo Donald Trump kwenye shambulizi lililotokea kwenye mkutano wake wa kisiasa huko Pennsylvania. 50 Cent alikuwa hapa siku ya Jumamosi, yani baada ya tukio husika kuweza kutokea. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kureact hasa kwa kudai kuwa shambulizi ni la Donald Trump, lakini ameshangaa kwanza kutrend hasa kupitia wimbo wake wa Many Men. Haikuishia hapo, kwenye show yake aliyoifanya usiku wa Jumamosi, ni weekend iliyopita huko Boston, alitumbuiza single ya Many Men huku kwenye background ya stage akitumia muonekano wa sura ya aliyekuwa rais wa nchini Marekani Donald Trump. Hasa hapo amebrand kupitia cover ya albamu yake ya Get Rich or Die Trying iliyotoka zaidi ya miaka 20 iliyopita. Ufahamu, Many Men ni single kwanza kupitia albamu hiyo na ni single ambayo rapper 50 Cent alikuwa akizungumzia experience iliyomkuta hasa kunusurika kifo baada ya shambulizi lililotokea miaka zamani kwa kupigwa na risasi kadhaa. Sasa kutokana naye kutrend hasa kwa single yake hiyo, watu wengi kuweza kuisearch, akaamua kureact upande wa Instagram, lakini sio hivyo tu, kutumbuiza kazi hiyo huku akitumia picha ya Donald Trump kuweza kureflect kile ambacho kilikuwa kimetokea siku hiyo. Sasa ukiachana hayo, bado single hii inachukua nafasi, na hii ni kutokana na wimbo huo tangu weekend iliyopita kutafutwa zaidi kwa 500%. Hii ni ripoti kutoka kwa Google ambayo kwenye Google Trends na search wimbo huo umekuwa kwenye ongezeko kubwa sana la kutafutwa. Na sio hivyo tu, wimbo huo upande wa iTunes kwa nchini Marekani, yani US iTunes, umerudi kwenye nafasi 10 za juu, licha kwamba una muda mrefu tangu kutoka kwake, yani zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini kutokana na tukio la Donald Trump kunusurika kifo na kwa topic hasa kwa wimbo huo, umerejea kwenye chati hiyo ya duka moja la kimuziki la iTunes, na kama unavyo Many Men katika ripoti hii inaonyesha kushika nafasi ya 7. Sasa sio hivyo tu, wahuni tayari wameamua kuitumia kama fursa, hasa kuichukua sauti ya Donald Trump, hasa kuitumia kwenye AI kuzifuta verse za rapper 50 Cent kwenye kazi ya Many Men Wish Death na kisha kuziweka verse za Donald Trump. Yani wametumia AI voice ya Donald Trump kuzihusianisha na beat ya Many Men na kumuondosha 50 Cent. So hii ni kazi ambayo Donald Trump ndio anasikika akispeed bars kuelezea ile experience ya kunusurika kifo. Nataka usikie lichokuwa hapa, nalitoa beat la Many Men kuweza kuepusha masuala ya copyright crime na kisha nakuachia sauti ya Donald Trump. Nataka umsikie akiwa kama rapper. Hii hapa ni SnS Many Men.
Many men wish death upon me. Blood in my eye, darling, I can't see. I'm trying to be what I'm destined to be. And needers trying to take my life away. More for the whole and then off for him with me. My back on the wall, now you gon' see. Better watch how you talk when you talk about me. Lord, I don't cry no more. Don't look to the sky no more. Have mercy on me, and excuse me again. Put money on my head. Don't get to be from my up day. I'm the diamond in the dirt that ain't been found. I'm the underground king, and I ain't been crowned. When I rap, something special happen every time. I'm the greatest. Something like Ali in his prime. I walk the block with the bundles. I've been not gonna humble. Swing the ox when I rumble. Show you my guns.